Aisha, hebu ungefocus na maisha yako. Epuka uadui na kuanzisha vita na ndugu yangu, tafadhali.
Kwani mimi naanzisha vita? Eh? Naongea ukweli ndugu yangu.
Najua, na ndio maana niko hapa. Yeye nataka univuruge leo. Unipe penzi lako, niwe hoi binti Aban.
Usijali baby.
Hapo pagumu ndugu yangu. Kwani Liam haukujua kama mke wako anarudi? Au unapenda kujipa shida kweli yani?
Hivi Jafari, unaelewa matatizo ya wife lakini mimi nisingeweza kwa kipindi kile.
Wewe ungepokea tu hizo simu kaka, maana mimi najua simu zikianza kuita hapo.
Amna, usijali, sio muhimu. Nimeshaizima kabisa.
Nakusikiliza mama.
Mwanangu, kuna jambo nataka unishauri, ndio maana nimekuita hapa.
Mama, unajua umeniacha nyumbani. Afu tena unaniita huku. Hivi kweli unaona hivi?
Nakujua kabisa ukawahi kunisimanga wewe, ndio maana nikatumia njia hii ya kukuita huku.
Sasa mama, nikusimange kwa kipi? Au kuna baya gani uliofanya?
Nimekwambia hivi, nataka nionane na mkwe wangu, kuna mambo hayako sawa.
Mama, hivi unajisikia kweli unavyoongea?
Ndio najisikia. Kwani kuna ubaya upi?
Aisha umemwambia? Maana naona anataka kujiamulia mambo ujue.
Hivi? Kwa hiyo nina mipaka kuongea na mtu.
Mama, mimi nakuona unatafuta balaa kabisa kwa mwanao. Hiki unachotaka kukifanya sio sahihi na sio heshima kabisa.
Nilijua tu huwezi kunisupport, ndio maana nikakuita huko.
Mama, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki maneno na Aisha. Utafanya wewe, utajumuishwa wote. Twende nyumbani.
Jomba vipi, kwema?
Huko hata sio kwema anko, na ndio maana niko hapa.
Najua tu. Maana mkwangu nikikuona tu najua sio kwema kabisa.
Anko, yaani huko hali imechafuka kweli kweli, sio kuzuri kabisa.
Ndio maana umekuja. Maana mkwangu na wewe hauwezi kuja bila kuwa na tatizo.
Anko, unaanza sasa. Hebu acha lawama zako basi bwana. Mbona hivyo? Nataka nitulie kwanza kidogo, maana huko mambo yanaenda mlama kabisa.
Nahisi utakuwa umegonganisha, maana nakujua wewe anko wangu.
Kugonganisha sio kweli anko, ila kuna mazingira tu hapo sawa. Maana huko ninapoelekea da.
Sasa si ndo niambie anko sasa, maana kuna mengi watu tunaongea.
Sikia anko, hebu acha nitafakari kwanza kwa ile, alafu nitakuelezea.
Okay, pole. Inaonekana ngoma ngumu sana, maana mpaka uko hivyo.
Yaani wewe acha tu, hata vielezeki kabisa.
Di yuko wapi? Si nimekuacha naye hapa.
Kaondoka hapa ghafla ghafla. Hata mimi hajaniaga.
Hajakuaga? Makubwa haya. Ameanza lini hizi tabia?
Hapo sijui, ndio muulize sasa. Maana hata mimi amenishangaza kiukweli.
Haya ni mapya kwangu. Aya, vipi ofisini kunasemaje?
Tunaendelea vizuri tu. Nimepata upenyo nikasema nije mara moja.
Sawa, vipi issue ya Liam? Maana nilikuwa nataka kujua hilo.
Acha tu, Liam ananipa mawazo sana. Kiukweli nilikuwa namvimbia tu, lakini moyo wangu wote upo kwake. Natamani kuishi naye, lakini simuelewi, ananipa visababu tu.
Haya, ni sababu gani tena hizo unazoziona?
Eti anasema hajajitambulisha kwetu, anaogopa kukaa na mtoto wa mtu.
Lakini ni ya pointi anayoyasema. Haya, lolote likitokea utasemaje?
Jamani, mbona upo na Di sasa hivi?
Alafu mimi siishi na Dee, sawa? Shukuru jambo moja, Liam ana mapenzi na wewe.
Wewe tena malaika mtetezi, kwa kumtetea ujambo.
Mimi wala simtetei. Ujue ana mapenzi na wewe Liam. Alafu ukipata kukupenda, na wewe mpende.
Makubwa haya. Wewe mbona umpi nafasi Jafari? Haya tena makasiriko.
Haya, sasa hapa Jafari ameingiaje ingiaje?
Basi mwaya, nisamee na kutania.
Naona leo kuna mimi hadi muda ule. Sikia mke wangu, sawa? Mimi nakupenda sana. Tena sana. Naomba usijistress basi.
Yaani sina uhakika na wewe unaniambia. Sasa hivi imani imenitoka kabisa.
Wasiwasi ni akili lakini Aisha. Nisipokuonea wivu nitamwonea wivu nani? Unatakiwa ulielewe hilo lakini.
Sawa, nimekuelewa. Nilikuwa nakusubiri ukitoka kazini turudi wote nyumbani.
Alafu Fredo uko wapi? Au katangulia nyumbani?
Nimemwambia aende nyumbani, maana mimi sikukuelewa pale.
Mpenzi wangu, hebu nisikilize, sawa? Kuna wakati huwaga nachukua hasira sana. Hebu nisamehe basi kwa kila kitu.
Usijali, mimi nimekusamehe, ila wewe tu na moyo wako.
Yaani hata hilo swala la simu mimi nilikuwa nakudanganya tu. Unajua mimi lazima niwe na wasiwasi na wewe. Babe, twende nyumbani sasa, sawa?
Mbona umechelewa sana jamani?
Nilikuwa na kikao kidogo na Jafari mara moja.
Jafari ameniambia mmeachana muda sana.
Yeah, ni kama nusu saa hivi. Kwa hiyo niamini my love.
Nakuamini. Nimekuuliza tu my love.
Oh, sawa, twende basi.
Sawa, japo kuna mabadiliko Liam. Nimewaza sana. Idea ya kukaa hoteli sio nzuri.
Sasa kwa hiyo tunafanyaje my love? Mimi nilitaka ukae hotelini kwa ajili utulize akili na kuondokana na stress za makazi.
Mi nimeona nirudi tu nyumbani. Nadhani hiyo ni njia nzuri na ni bora kwangu.
Lakini pale humo una changamoto. Sawa, na shangazi yako ni mkali na wala hamuelewani kabisa na ni Mswahili kinoma yani. Sidhani kama utaweza.
Anishindi yule. Ni moto wa makuti tu. Akimwagiwa maji tu anapoa.
Okay, kama umesema mimi na.
Ulienda wapi kuondoka bila kuniaga?
Wewe acha tu mke wangu. Nilienda nyumbani mara moja.
Kuna dharura ama?
Ah, si chopo hiyo.
Ndo aliniita.
Sasa usio unaondoka bila kuniaga my love. Ujue ni tabia mbaya hiyo.
Okay, nisamehe basi mke wangu. Nakiri nimekosa na wala sitorudia tena, sawa? Mbona umekaa kimya sasa? Au umegoma kunisamehe mke wangu? Nisamehe bana. Si nimekwambia sirudii tena? Nisamehe bana.
Simama bana, nimekusamehe.
Maana naona ulikuwa umekaa kimya tu ndio maana nikapiga magoti.
Yaani mpenzi. Haya bana, mimi naenda nyumbani maana muda umeenda sana.
Okay basi sawa. Twende nikusindikize.
Haya sawa, twende.
Aisha, mbona umekaa nje muda wote mke wangu?
Amna, nimemisi hali ya hewa ya nje. Kwa hiyo napunga tu upepo hapa.
Sasa usiniambie tu nikutoe tu jamani.
Saa hizi tena utanipeleka wapi? Saa hizi usiku sana bwana.
Hata beach hivi maybe. Kwani ujitese sasa?
Usijali my love, sawa? Hapa hapa panatosha.
Okay, sawa kama ndio hivyo mke wangu.
Hakuna shida. Kesho pia ni siku utanitoa. Usijali.
Natamani hata pia dina yetu tupate nje na hapa nyumbani. Wewe unaonaje?
Mpenzi, nimechoka mwenzako. Afu hii kutoka toka bwana. Ah, kesho pia siku.
Okay. Kwa hiyo sasa usiku tunakula nini sasa mama? Maana mwenzako hata sitoboi hapa. Njaa inaniuma vibaya mno.
Ah, nakuja kukupikia sawa? Makange na tambi chapu sawa eh? Chakula chako pendwa sio eh?
As wish my love.
Sawa, basi mimi nakuja kama dakika 3 hivi.
Jamani Zuu, mbona tunamshana? Mimi nina usingizi bado.
Dada, kwani uendi kazini? Umetoka chumbani umekuja kulala huko. Na sasa hivi muda umeenda sana. Unajua ni saa 2 eh? Au ndo makazi mapya mwenzangu?
Saa 2.
Ndiyo, nakushangaa unalala tu mpaka muda huu. Au ndo makazi mapya mwenzangu?
Nimepitiwa. Na hata usiniamshe jamani.
Hivi unajua kwamba hii ni mara ya 3 na kuamsha eh? Na umenikimbia chumbani umekuja kulala hapa.
Shangazi yako anafanya yake. Maana kwa ushirikina huyo.
Haya, unayatafuta. Akusikie huko uanze makelele naye.
Sasa mimi namuogopa. Simkohoi hata.
Haya, kwanza vipi? Hajakuuliza lolote? Maana namjua yule shangazi yako.
Anaanzia wapi? Nimekuja vizuri, kaniangalia we, kanipandisha, kanishusha. Nimemsalimia kaitika.
Mimi nilijua tu. Ujanja wote wa shangazi. Wewe ndo kiboko yake.
Na ananijua. Mi dakika 2 mbele. Anionei kama wewe.
Haya sawa, wewe jiandae uende kwa Jafari kufanya kazi.
Hai, naenda kwa shemeji yangu kufanya kazi mie. Utanii shoga yangu. Aya, kwa ex shemeji.
Wewe nitafute tu.
Bosi, naomba unisamehe leo nimechelewa. Nimepitiwa bahati mbaya.
Usijali Zena, hujawahi kuchelewa hata hivyo. So ni bahati mbaya naelewa.
Asante kwa kunielewa.
Ah, nina wazo fulani hivi, Liam alinishauri.
Ndiyo bosi.
Nisikilize. Katika kuchunguza kwako kote, jitahidi sana asijue mtu yoyote.
Bosi, mimi niko makini sana, tena zaidi ya sana. Wala usijali kwa hilo.
Maana mimi nataka nipotezee tu kwa muda. Alafu nione itakuwaje. Maana nikosea sana ni kusema vile.
Bosi, wala usijali, tena usijali sana. Mimi natumia akili sana kwenye hili.
Natamani kukuuliza jambo jingine.
Usijali, wewe uliza tu.
Hivi kweli mimi nitakuja kupatana na Zuu? Au ni focus tu na mambo mengine? Muda unazidi kwenda.
Kiukweli bosi, mimi sijui ni kujibu nini. Ila naamini kwenye subira. Subira ndio kila kitu.
Siku zinazidi kwenda Zena, alafu mimi sioni kabisa future kwa Aisha. Sawa bwana, wewe nenda kaendelea na kazi nisikuchoshe.
Unichoshi bosi, sema ndio nilikuwa naendelea kufikiria hapa.
Wewe tutaongea muda wa lunch sawa? Maana sasa hivi naingia online meeting.
Sasa nakuta muda wote unisikii sister.
Yaani Fredo, niko mbali kimawazo. Ehe, vipi uko nyumbani? Wanaendeleaje?
Ah, fresh tu vipi wewe na shemeji?
Yupo shemeji yako, japo sasa hivi eti ana mahaba hadi mwenzio naogopa.
Sasa unaogopa nini? Na ndoto zako siku zote Jafari wewe ya kwako.
Yaani naogopa mwenzio, eti ghafla kawa mwema. Yaani kama ananichunguza kitu hivi.
Binadamu sisi, jema hamna.
Hi Sam, I miss you.
Hi bro.
Bye.
D, huyu ni mdogo wangu anaitwa Fredo.
Oh, nimefurahi kumfahamu.
Fredo, huyu ni D, kwa D.
Ni mfanyakazi wa hapa. Aisha ni bosi wangu.